Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Ndugu zangu, nimesikiliza taarifa ya mradi wa REA. Kwanza kulikuwa na miradi miwili mpaka sasa. Kulikuwepo na mradi wa REA namba 2. Ulikuwa unafanywa kazi na mkandarasi mwingine UR. Alifanya kazi lakini hakuikamilisha sawa sawa. Kati ya vijiji tulivyompa, vijiji jumla ya 27, nusu nusu yake, sio vizima vizima, hakuvikamilisha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa niseme tu, mwezi uliopita tulikaa na mkandarasi, alishaondoka site, yeye akiamini amemaliza, lakini tulipokagua na yeye akalizika, alibakiza magepu magepu mengi. Kwa hiyo tulimuita, nilimuita mwenyewe, nikamwagiza, nikamrudisha site. Hapa napoongea yuko site, amerudi site. Kwa hiyo itabidi ile kazi aimalize mwenyewe na bila gharama ya nyongeza. Hayo ni maelekezo ambayo tumeshayatoa. Juzi karudia vifaa kwa ajili ya kuendelea na kazi. Viko vijiji alisimika nguzo, hajavuta nyaya. Viko vijiji ameshavuta nyaya, hajafunga transformer. Na kuna vijiji amefunga transformer, hajaunga wateja. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wananchi, vile vijiji vitafanywa kazi na wakandarasi wawili. Yule mkandarasi namba 2 ambaye alikuwa anaendelea na maeneo yake ataendelea kuyakamilisha maeneo yake. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pengine hujapata taarifa nyingine, tulifanya mapitio tena kwenye wilaya ya Muleba. Badala ya kuendelea na vijiji 28 tuliongeza vijiji vingine 15, vikawa vijiji 43 vipya. Kwa hiyo vitabaki sio 105, vitabaki takriban vijiji 82 ambavyo vitaanza kupelekewa umeme mwezi Julai mwakani, ambavyo navyo kuja kufika mwaka 2020 na 21 vijiji vyote 82 ambavyo vilikuwa vimebaki navyo vitapelekewa umeme. Ili sasa vijiji vyote 663 vya mkoa wa Kagera vyote vitakuwa vimepatiwa umeme kwa ujumla. Niwaombe sana wakandarasi wangu, haitaruhusiwa ama wewe mkandarasi au kibarua wako akapandisha bei kwa mwananchi. Akifanya hivyo, hilo ni kosa la jinai, ni la kujipatia fedha kwa kuaminika. Na mimi nitamwomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, akipatikana mtu wa namna hiyo anamtoza mteja kwa kuongeza kisenti senti cha aina yoyote, hata kama ni senti 50, mtia korokoroni Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mweleshe Mheshimiwa mbunge akae na amani, wananchi wake, vijiji vyake vyote vitapata umeme tena mpaka na vitongoji vyake. Tibaijuka bomba si bomba. Mbunge mwanamama mle mchakalikaji, mjui tu, mchakalikaji sana. Kwanza nitangulie kusema hata wakati nakuja hapa nimeongea naye kweli kabisa, kaharibikiwa na gari. Ni matumaini yangu hata jioni atakuwa amefika, wala sio kesho, lakini tuko pamoja na yeye na anafuatilia sana mambo ya maendeleo yenu. Na tena wakati anakuja huku akanisisitiza swala la visima, vile visima vya maji na visiwa vipate umeme. Sasa swala la visima vya maji si vyangu, lakini bado kanieleza kwamba nitalifikisha serikalini na mimi nimelichukua. Kwa hiyo litakwenda kufanywa kazi. Na tatu, tumekuwa na mradi mwingine mdogo muhimu sana wa kutuunganisha wananchi wa mkoa wa Kagera na gridi ya taifa kutokea mkoa wa Geita kwenye wilaya ya Chato. Huu ulikuwa ni mradi muhimu sana katika mkoa wetu wa Kagera. Lakini pia nitangulie kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Ametupatia shilingi milioni 778 tuunganishe Muleba kama sehemu ya mkoa wa Kagera na gridi ya taifa. Hii kazi nilitoa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu na nikawapa miezi miwili. Kwa hivyo hii kazi ilikuwa ikamilike tarehe 2 mwezi wa 8. Sasa tarehe 2 mwezi wa 8 haijafika. Wamesimamia kazi imekamilika kwa 100% siku 7 kabla. Na tena kwenye pesa iliyotolewa nasikia kuna change ya shilingi 5,000 imebaki. Hawa mafundi hawa tumezoea kuwaita vibarua hawa, na kwa taarifa nilizoambiwa wametoka kwenye maeneo haya haya na wala hawajasomea hizi kazi, lakini wamezifanya kazi kwa ufanisi. Vijana wangu hongereni sana. Cha kuwalipa leo sina, lakini meneja wa kanda, haya ni maelekezo mahususi. Meneja wa kanda Na maelekezo mawili. La kwanza, wafikirie fikirie. Hilo ni elekezo la kwanza. Sasa unafikiria namna gani utajiongeza. Lakini maelekezo la pili basi ambalo ni muhimu sana. Hawa vijana wamefanya kazi nzuri bila mafundisho, bila elimu. Wapatie mafunzo ya miezi 2 vijana hawa. Na hawa ndio tutatembea nao wakishapata ufundi. Tunapohitaji nguvu ya TANESCO kwa nchi nzima. Hayo ni maelekezo na utekelezaji wake uanze mwezi ujao. Hongereni sana mafundi.
Maisha magumu sana eh. Maisha magumu sana eh. Tulia tulia waziri, tulia tuwashe umeme. Tulia, tulia waziri, tulia tuwashe umeme. Kazi yetu nzuri wiwe. Kazi yetu ni nzuri. Kazi yetu ni tamu eh. Kazi yetu ni tamu eh. Tulia tulia wananchi, tulia tufanye show. Tulia tulia wananchi, tulia tufanye show. Tulia tulia viongozi, tulia tufanye kazi. Tulia tulia viongozi, tulia tufanye kazi.